Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Baada ya hapo nasema huku nikimtaka Allah subhanahu wa ta'ala msaada, bidaa hii ya maulidi na kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam panataratab na kupatikanwa juu yake mambo mengi sana makubwa tena hatari zaidi, na mafsada na uharibifu ambao ni mkubwa. Yatosha kwayo kwamba maulidi ni shari, maulidi ni ufisadi, maulidi ni haram, maulidi ni jambo la batil. Inatakana watu waelewe hivyo kwa mujibu wa haya ambayo sitataja biidhnillah taala. Hatakuwa na shaka tena mtu kwa kujua haya mambo ambayo yako hapa ambayo baadhi ya ulama wanayataja, kwa sababu sisi tuna kawaidi na misingi ambayo tunatembea nayo katika kawaidi za kiusuli, kama vile kaida ya adharar yuzal, madhara yanatakikana yaondoshwe, madhara kwenye dini, madhara kwenye maisha, kwenye tabia na vitu vingine kwenye maisha kwa ujumla. Madhara yanayoonekana yanatakikana kwanza yaondolewe, hata kama tutaacha baadhi ya mambo ambayo yanapendekezwa, mambo ambayo ni mazuri, madhara yanatakana kwanza yaondoshwe, kama ilivyo katika Ashbah wa Nadhair cha Imam Suyuti na vitabu vingine. Na al-Imam Sa'di anasema ad-dinu mabniyun ala al-masalih fi jalbiha wa dar'i lilqaba'i, dini yetu sisi Waislamu imeasisiwa na kujengwa juu ya msingi wa maslahi, katika kuyatafuta maslahi, mambo yenye faida katika dini na kuleta faida katika dini. Dini yetu imejengwa katika msingi huo. Mambo ambayo yanalinda dini, yatalinda damu, yatalinda mali za watu, basi dini yetu imejengwa katika msingi huo. Mambo ambayo yatalinda akili na familia na nasaba na heshima, mambo hayo yanatakana fi jalbiha, katika kuyaleta mambo hayo, wadari lilqabai. Lakini dini pia imejengwa katika msingi wa kuyasukuma mafsada au yani uharibifu. Dini imejengwa katika msingi wa kupingana na uharibifu. Kwa hiyo tunaangalia masala haya, mambo haya yanaleta uharibifu katika dini. Hatusema maulidi haya yanaleta uharibifu katika dini, yanaleta uharibifu kwenye tabia za watu, uharibifu kwenye ibada, uharibifu kwenye kadhaa. Tunasema basi dini yetu inachunga masala haya, kama jambo hili litakana liachwe, litakana liachwe jambo hilo. Akaendelea akaeleza, fa intazaham adad al-masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih wa dhidduhu tazahum al-mafasid yurtakabu al-adna min al-mafasid. Kwa hiyo kuna, kwa mujibu wa kaida hizi, kuna mambo kama matatu. Jambo la kwanza, unaweza likaja jambo lina maslahi na mafsada. Jambo lina maslahi lakini lina uharibifu. Hili jambo moja hili lina maslahi lakini lina uharibifu. Maana yake ni kwamba ikiwa patagongana kuna maslahi na kuna uharibifu, kaida yasema dini imejengwa katika msingi wa darul mafasid muqaddamu ala jalbi masalih. Tunaona jambo hili tukilifanya pana maslahi hapo yanarejea kwenye dini, kwenye ibada, kwenye mifumo ya maisha na mambo mengine, lakini jambo hilo likifanyika litaleta mafsada na uharibifu. Basi kaida ya kiusuli inasema darul mafasid muqaddamu ala jalbi masalih, kuyaondoa mafsada ndio jambo la kwanza kuliko kutaka kueleta ile maslahi. Ile maslahi yaachwe, yakipatikana fabia wa neema, yasipopatikana kwanza tuondoshe mafsada na uharibifu, tuzuie uharibifu kwanza. Ni kwenye, yani maneno haya ni kwenye jambo ambalo ima limeamrishwa, lakini kwa wakati fulani tukilifanya jambo hilo Lina mambo mawili. Maulidi hapa hayaingii, kwa sababu maulidi yenyewe kwanza hayajaamrishwa, yenyewe itakuja katika hali yake pekee. Maulidi ni bid'a, kwa hiyo yenyewe ni mafsada peke yake. Sitazungumzia kwanza, kuna vitu ambavyo ima sheria imeamrisha au kuna jambo ukilifanya lina maslahi lakini lina uharibifu kwenye maisha yako, kwenye tabia na mfano wake. Sasa hapa nataka uangalie darul mafasid muqaddam ala jalb masalih, unaondoa kwanza ile mafsada kwanza, maslahi yakipatikana fabia wana yasipopatikana basi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake anasema alipoitaja pombe na kamari, anasema wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, madhambi ya pombe na kamari na madhara yake ni makubwa kuliko ile manufaa ambayo yanaweza kupatikana pale. Kwa hiyo pombe ikaharamishwa na kamari ikaharamishwa kwa sababu madhara yake ni makubwa. Ni utaratibu wa Qur'an. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala aliwakataza Waislamu kipindi cha Mtume sallama, na sisi pia tunaingia humo, na kuwatusi miungu ya washirikina, pamoja na kuwa jambo la kuitusi miungu ya washirikina ni jambo ambalo linapendekezwa. Kuidhalilisha miungu ya washirikina ni jambo linalopendekezwa, limeamrishwa kubainisha udhaifu wake, lakini akasema wala tasubu alladhina yad'una min dunillah, msiwatusi wale miungu ambao wao ndio wanaiomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu fayasubu Allah, watakuja kumtusi Allah ta'ala kwa uadui na chuki. Kwa hiyo kama jambo hilo linapelekea kutukanwa Allah na haya ni madhara na mafsada, basi tuache jambo hili. Lakini pia ahadithi mbalimbali ambazo tuliwahi kutaja hapa katika khutba ya Ijumaa na baadhi ya riwayat, na ziko hadithi mbalimbali, kwa vile hadithi ya kukataza kukaa njiani, iyyakum aljulus fi turuqat, kukaa njiani, umekaa labda ni kwa ajili ya kusalimia au kuwakumbusha watu na mfano wake, imekatazwa pamoja kuna maslahi, lakini mafsada yake ni makubwa. Ibn Hajar katika Fathul Bari ameeleza kwamba hadithi hii ni dalili ya kaida hii na adila zingine ambazo zinapatikana nyingi, tumetaja maulama katika vitabu vya qawaid na usuli. Jambo la pili, linaweza likaja jambo ambalo lina maslahi peke yake, lina maslahi peke. Hapa hakuna shaka kwamba yu'maru bihi, jambo hili litakana watu walifanye, waamrishwe kulifanya. Haya, likija jambo lina mafsada, hali ya tatu, mafsada peke yake ni uharibifu tu, hakuna maslahi ndani yake, basi hilo linakatazwa pia, hakuna pia labsi hapo. Mfano wa maulidi sasa, maulidi hayana maslahi yote, kwa sababu kwanza ni bid'a na mengine yote ambayo yatakuja. Lakini hata wakisema kwamba maulidi panasoma Qur'ani ndani yake, siku na kadhaa, mafsada yake ni makubwa. Kwanza ni kuituhumu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mafsada yake ni makubwa. Kwa hata kama itaonekana kwamba kuna baadhi ya maslahi yapo, kuna baadhi ya maslahi yapo, ni bid'a, lakini kuna baadhi ya maslahi yapo. Sema maulidi hayatofaa kwa sababu madhara yake sasa ni makubwa. Kuna tashabuh, jifananisha na mambo mengi ambayo tutayaeleza hapo mbele inshallah. Kwa hivyo katika hali yoyote ile, tusema kwamba lau tuchukulie kwamba haya maulidi sasa ni jambo ambalo lafaa, ni katika dini, lakini maulidi yapelekea katika mafsada au uharibifu kama hali ambayo iko sasa hivi. Yatosha kuwafahamisha wao kwamba maulidi ni kitu ambacho hakifai. So wengine wanasema sisi hatujawaambia wao wakapiga, hatujawaambia wakatike mauno, hatujawaambia waimbe hivyo, wafanye hivyo, sisi hatujawaambia. Ile shekhe jana akawa anasema hivyo. Sasa yeye anasema sisi hatujawaambia, lakini sisi hatujawaambia. Sisi maulidi tunafanya katika hali ya kawaida. Hayo ndio maulidi, hayo pelekea huko. Kwa hiyo namna ya kurekebisha hao ni kuacha maulidi, si kusema si hatujawaambia. Ulichokiweka ndio kimefungua mlango huo, ndio kimepelekea katika haya madhara na mafsadi. Basi kiacho hicho ndio njia pekee. Kusema kama sisi tunawakataza, ile sio jawabu la kisomo.
Na kwa mujibu wa haya nitataja maneno ya maimamu wawili, Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhim. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah namtaja, lakini japokuwa wao wanamchukulia ni adui, japokuwa yeye alikuwa ni mwadilifu hata na mashehe zao, yeye alikuwa ni mwadilifu hata na maimamu wao kisufi, lakini wao wanamdhulumu Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah aliwapa udhuru baadhi ya maimamu wa kisufi ambao walifanya ushirikina, hakuwakufurisha kwa sababu anaona kwamba labda kuna hoja hazijawafikia, kuna mambo hayajawafika, kama vile kwenye kitabu cha Al-Istighatha fi Radd al-Bakri. Al-Bakri alikuwa akijuzisha kutaka uokovu kwa maiti, madhalika Ibn Taymiyyah akampa udhuru kuona kwamba kipindi alichokuwa akiishi labda hakufikiwa na hujja, akamnakishi na kumbainishia baadhi ya mambo, hakumkufurisha rahmatullahi ta'ala alayhi. Akaeleza katika radi yake hii, akabainisha sababu ya kumpa udhuru yeye na mfano wake, lakini kuna baadhi yao akawakufurisha kwa sababu hujja na bayani msimama juu yao, kina al-Akhnai, al-Maliki, al-Busiri na wengine. Alikuwa ni mwadilifu na insafu. Kina al-Haytami alifanya uadilifu, hakuwakufurisha kwa sababu anaona wana udhuru. Alikuwa ni mwanachuoni ambaye ana uadilifu wa hali ya juu ma al-khusum, pamoja hata na mahasimu wake. Tutaja pia kauli yake kwa sababu pia ni kauli ambayo yafikiana na kawaida za kiusuli. Anasema jamiul muharramat katika Majmul Fatawa juzu ya kwanza ukurasa wa 265, sema jamiul muharramat min ash-shirk wal khamri wal maisir wal fawahish wal dhulmi qad yahsul li sahibihi bihi manafi'un wa maqasid. Mambo yote ya haramu, ushirikina, pombe, kamari, mambo ya machafu mbalimbali, dhulma, yawezekanwa wakapatikana ndani yake kwa mtu anayefanya baadhi ya manufaa au makusudio na malengo. Unaweza kukusudia kwamba hili jambo linaleta maslahi, watu wanaipenda dini, wataipenda labda wataipenda Qur'ani, watampenda Mtume na mfano wake. Lakini lamma kanat mafasiduha rajiha, lakini pale ambapo mafsada yake yanakuwa yana nguvu kuliko hayo tunayotarajia, ala masalihiha naha Allahu wa rasuluhu anha, basi Allah akayakataza mambo hayo na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn Qayyim pia ana maneno kama hayo ameeleza katika Madarij Salikin katika juzuu ya kwanza, na mfano maneno haya ameeleza Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika Tariq al-Usul ila al-Ilm al-Ma'mul limaarifati al-qawaid wal-dawabit wal-usul, masala ya 315, masala ya 366 amefafanua kaida hii. Imam Ibn Qayyim anasema hivi kwa ukurasa wa 395, anasema al-qaidatu thaniya idha ashkala ala an-nadhir au as-salik hukmu shay'in, itakapofika mahala kikampa ishkali au ikampa ishkali mtizamaji, mtu anayefanya ibada, anayepita njia, anayepita mahala, hukumu ya jambo lolote, akapata ishkali, akapata mushkila kwenye hukumu ya jambo fulani, hal huwa al-ibaha au at-tahrim, je, jambo hilo ni kuwa lafaa au ni haramu? Ala sabili mithali kwamba sasa imekuja shaka maulidi ni jambo lafaa au ni jambo la haramu, falyanzur ila mafsadatihi wa thamaratihi wa ghayatihi, basi mtu atakana atizame, kama wewe ndio shekhe, ni mwalimu, kama ni mwanafunzi, kama ni mtu wa kawaida, tizama mafsada yake, matunda yake, malengo yake ni nini. Fa in kana mushtamilan ala mafsadatin rajihatin dhahiratin, kama jambo hilo limebeba uharibifu wa nguvu tena wa wazi, kama ilivyo ukiona maulidi kweli, haya kuna jambo hilo labda watu wanampenda mtume, lakini mafsada yake yafika mpaka kumwasi mtume sallallahu alaihi wasallam.
Maulidi yapelekea mpaka tabia zao ziko mbaya, watu hawaswali, ingia kwenye miziki, wengine wakuwa ni watu waliwatu na mfano wake, kujifananisha na Yahudi na Nasara na mengineyo. Fa innahu yastahilu ala shari al-amra bihi wa ibahati au ibahatu. Basi jambo hilo kwa ni mustahil, ni jambo ambalo haliwezekani kwa Allah kuliamrisha au kulihalalisha. Jambo likuwa lina mafsada ndani yake na uharibifu unakuwa ni mkubwa wa wazi kabisa, basi jambo hilo linakuwa halifai tena, ni mustahil kwa Allah kuliamrisha jambo hilo. Bal alilmu bitahrimihi min shar'ihi qat'iyun, bali elimu ya kwamba jambo hilo ni haramu katika sheria yake ni jambo la kukata kabisa. Kana ujue jambo hili ni haramu, ili jambo halifai kwa sababu mafsada yake ni makubwa, kama vile masala ya kuwatii viongozi wa Kiislamu na mfano wake. Ndio maulama wanajenga fatawa zao kwenye masala haya. Khuruji yasababisha mafsada, uharibifu. Kufanya mapinduzi na uasi dhidi ya mtawala ni sababu ya kuingia katika madhara makubwa. Basi pia jambo hilo halifai. Nyinyi sasa ni vibaraka, nyinyi ni mfano wake, acha tubaki hivi, sababu tunakwenda na misingi ya Qur'ani inapokwenda na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata yule bwana aliyekojoa msikitini, Msalama akawakataza masahaba kumzomea kwa sababu ya kuchunga masala haya na kawaida ambayo tunataja katika baadhi ya hutuba zetu. Qala wala siyama idha kana tariqan mufdhiyan ila ma yughdhibu Allah wa rasulahu, hasa hasa inapokuwa ni njia ya kupelekea kwenye yale mambo yanayomkasirisha Allah Taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kisha bado maulidi yapelekea katika kumudhi Allah, kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwasi mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa mengi ambayo tutayataja hapa. Kwanza, kuitani dini yake kuwa haijakamilika na mengi ambayo tutayataja hapo mbele. Musilan ilayhi an qurbin, lakini pia yanatufikisha yanafikisha katika ghadhabu za Allah kwa ukaribu. Wa huwa raqiyatun lahu wa raidun wa barid, lakini jambo hili linapelekea huko. Fahadha la yashuku fi tahrimihi ulul basair, jambo hili likiwa ni hivyo hawatakuwa na shaka nalo katika uharamu wake watu wenye uoni na kuelewa, wenye akili sawa sawa, hawatatia shaka kama jambo hili la haramu. Akaendelea mpaka aliposema kwa ala kulli, si tutizame sasa maulidi na mambo yake ambayo yapo na mfano wake. Kwa hiyo nataka nianze jambo la kwanza, taja hili jambo la kwanza katika hayo mambo ambayo yanapatikana kwa kuyafanya maulidi na kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi